Pole sana kwa matokeo ambayo mmeyapata, mnakosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Asante sana. Japokuwa roho inauma, lakini nimekubali na matokeo. Finali lazima mshindi apatikane. Nashukuru sana.
Kwa kile ambacho kimetokea leo, kwa wananchi mna kipi cha kuongea kwa Yanga ya msimu huu na yale ambayo wameyafanya?
Binafsi mimi ningependa tu kuwapongeza wachezaji, uongozi wa Yanga pamoja na benchi yote ya ufundi. Sababu toka timu ilipoanza hakuna ambaye tarajia kama Yanga atafika finali mpaka kufika pale atafika pale. Nashukuru sana. Nawapongeze benchi la ufundi kwa maandalizi yote ambayo aliandaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa finali. Sina mengine zaidi ya hayo.
Leo hamjaumia?
Nimeumia lakini na kubali matokeo kwa sababu finali
Wananchi kama mna furaha hivi.
siwezi kuwa na furaha sababu finali imepoteza, nitarajia tuone na kombe ili tushangilie, lakini bahati kwa yetu kombe libaki kwa wenyewe. Tunashukuru Mungu. Nashukuru wachezaji wetu hawajaumia kwa ajili ya kuendelea mechi hizi. Tusubiri tupange msimu unaokuja. Tuongeze ina wachezaji, tuangalie tulikosaje, tukaenda kujiuliza wapi tulikosea na wapi tunaweza kupatia. Ila sisi tuende kutoa ile kombe na kuleta nchini Tanzania. Kwa hiyo cha msingi ni kuomba wachezaji wasivunjike moyo, wanachama wengine, mashabiki pamoja na wapenzi wote wa Yanga. Tuipae kwenye timu yetu kuanzia mwanzo tuipanzia mpaka tulipofikia na tuendelee zaidi, maana tukaamba daima mbele nyuma mwiko.
Una kitu cha kuambia uongozi wa Yanga kwa Yanga hii ambayo imefikia hatua hii, lakini kuambia kitu ambacho labda wafanye kitu gani ili mradi Yanga msimu ujao ije zaidi ya hii, ama kufanyike kitu gani ndani ya Yanga?
Acha waambia uongozi waangalie aina ya wachezaji ambao watasajiliwa, sababu winga sasa hivi za Yanga hazilishi sana mipira washambuliaji. Ndio mahili anakuwa anaangalia kwenda pembeni kutafuta mipira ingine kwenye boksi. Ya angalia wachezaji ambao watasajiliwa watalisha washambuliaji mipira ili baadaye tuje kuwa na timu bora zaidi na tuweze kutoa ubingwa. Ndio kwa umakini katika usajili tu ni hapo.
Kwa mchezo huu wa leo, ni mchezaji gani ambaye unahisi alikuwa nyota wa mchezo kwa upande wa Yanga?
Nilivyoangaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila shaka namchagua kipaji Djigui Diarra sababu amesave sana mipira. Hata ukiangalia pigo la penalti si rahisi kwa kipa kupangua penalti kwa mchezo wa finali. Nimpe pongezi zake yeye pamoja na wengine washirikiana nao. Nashukuru sana.
Nadhani mnacho kitu cha kujilaumu kwenye fainali ya kwanza kwa Mkapa.
Kipo cha kujilaumu sababu wachezaji walijiamini kupita kiasi, wakaamini watashinda, wakasahau kucheza mpira. Wao ya kipindi cha pili ndio wanakuja kucheza mpira, maana mchezo wa kwanza walisimama zaidi. Ndio sababisha kutokana na ile kusimama kwao na mvua ulivyonyesha ule. Aina wachezaji wakawa wanateleza. Basi wenzetu walitumia faida ile kuangalia wachezaji wa Yanga ambao walisimama zaidi kuzubaa, wakiamini wako nyumbani watashinda, zaidi ya kushambulia kujilinda. Ndio kilichopoteza mchezo. Kujiamini ndio kulipotezea mchezo wa kwanza. Na kama leo tunaona tumecheza kwa kujiamini, kushambulia na kulinda, tukaweza kupata ushindi. Japo bahati ya kwetu ya kuondoka na kombe. Tuwapongeze tu wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi wote tu pamoja.
Nadhani mtakuwa nao wachezaji ambao msimu huu wamewafikisha hapa msimu ujao.
Hiyo inatoka mipango ya uongozi, kama mchezaji atasalia kuongezewa mkataba sawa, kama mchezaji mwingine atachukuliwa na timu nyingine, sababu mpira mchezaji anaweza kucheza sehemu moja mpaka anazeeka. Kwa sasa hivi mpira umebadilika sana, mchezaji ni mfanyakazi, ikitokea sehemu pengine ikapata ajira ipo juu zaidi, basi wamruhusu aende atafute mchezaji mwingine ambaye atakuja pale ataitumikia Yanga ili tuende kufanya vizuri. Sababu mpira falsafa zake, mtu anatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa anapoondoka huu tafuta mwingine uzibe pale, ila wange mchezaji ambao unamsajili atakuwa na kiwango kama kile cha yule ambaye ameondoka kuweza kuisaidia timu zaidi. Nashukuru sana.
Napitia kwenye comment za mashabiki wanakuambia kwamba fainali ya leo ilikuwa inamhitaji zaidi mtu kama Feisal Salum Feitoto, ilikuwa inamhitaji kweli kweli.
Kwa sababu ya kimpira hawezi sisi kama sisi timu tukasema tulikuwa tunamhitaji mchezaji fulani zaidi yeye. Ndio maana timu ikasajili wachezaji wengi, ina maana atapokosekana mmoja hata mpango mwingine naye ashikie timu ili timu ifanye vizuri zaidi. Sasa unamhitaji Faisal zaidi, utajiuliza wale wengine waliwasajili kwa sababu ya nini? Kwa sisi tunachoangalia ni wachezaji ambao tumewasajili. Kila mchezaji aingie uwanjani acheze kuitumikia timu kutokana na yeye alisajiliwa na analipwa mshahara. Aisha mchezaji akasajiliwa akaja pale akalipwa mshahara afu akakaa nje.
Bwana mwananchi, shukrani. Bwana, inakuwaje?
Bwana fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Umesikia mwananchi, mambo hayakuwa mazuri, wanakosa ubingwa wa kombe la shirikisho. Kuna kitu gani cha kuongea hapa?
Mimi tu ningeomba kuongea kitu kimoja tu.
Hawa wananchi, furaha wakati mwingine ikizidi sana, wakati mwingine inakuja kilio. Ukijiamini sana, wakati mwingine utengeneze na defense ya kujiamini kitu unaweza kukifanya. Walijiruhusu kidogo tu. Kwanza walifikia stage kujiamini. Kama waliweza kupata ndani ya dakika kadhaa goli, kwa nini wasingeweza kufanya hitimisho ya kuweza kurekebisha makosa na kuweza kupata ushindi? Kwa hiyo mimi ningewaambia wananchi, wakati mwingine wasizidishe sana furaha, wakati mwingine kilio pia kinawasogelea. Unaona, sisi tupo na sisi wana Simba tupo, unaona? Na pia vile vile upande mwingine naweza nikasema kwamba hawa ndugu zetu wananchi, unaona, wana makelele sana, wana fujo sana. Hebu angalia mji jinsi ulivyotulia sasa hivi. Mji umetulia. Unaona, lakini sisi tu hatukuwa na roho mbaya. Tulikaa kuangalia jinsi gani wanavyofanya na pia tulikuwa tunaombea washinde. Unaona, maana akishinda wao na sisi tunafurahi. Unaona, wana Simba. Ni hivyo tu.
Hebu tumuulize kidogo, eti mlikuwa mnaongea sana sana kama anavyosema?
Hapana, siwezi kukubaliana naye sababu ukiangalia jinsi ya timu ilivyocheza.
Au mnasemaje jamani?
Wanakuambia mlikuwa mnatamba sana wananchi.
Wanatamba sana.
Kutamba jali kawaida, sababu ukiangalia timu zote za Tanzania zilizoshiriki katika mashindano ya kimataifa, ni nani ambaye amefikia mpaka hatua ambayo tumefikia sisi Yanga? Lazima tutambe, sababu mpaka kufika finali sio masiara. Uanzie chini kutoka hatua ya kwanza mpaka ufike makundi, uongoze kundi, alafu kwenye kundi ambalo uongozi umepangwa na timu kubwa zaidi mpaka unafika finali, lazima tutambe. So upande wa pili roho ziliwauma zaidi baada ya sisi kuingia finali. Kwa sisi kama sisi tunaenda kujua timu yetu ina uwezo zaidi ya wao. Kama hapo nao msimu ujao watafika finali ili watutambie.
Unasikia anachokwambia?
Mimi nimesikia, lakini
Mliumia kweli alipofika hapo.
kuumia sio kama tuliumia, kuumia tujaumia. Ila hizo ni propaganda tu. Hizo ni propaganda tu ambazo zipo katika mambo ya mpira, mambo ya mchezo. Mchezo ni kuzidiana, mchezo ni kuzidi. Pia wakati mwingine ukifanya vizuri unastahili pongezi. Sio kama mimi labda nawakandamiza, isipokuwa pia nawapongeza.
Leo kwanza kwenye fainali ya leo ndo mwana Simba, ulikuwa mzalendo au ulikuwa Mwarabu?
Na ni mimi? Mimi ni kwa mzalendo.
Kwa hiyo unaiombea Yanga leo.
Mimi ni kwa mzalendo. Mimi nilikuwa naiombea Yanga ishinde. Nilikuwa naiombea Yanga ishinde.
Baada ya kushindwa vipi?
Kushindwa. Tumekubali kwamba matokeo kwamba wenyewe wameshindwa. Kwa hiyo mimi naona tuko pamoja nao.
Kwa hiyo neno gani la kuambia wananchi?
Mimi tunataka kuambia tu wananchi wapunguze mbwembwe. Mbwembwe zikizidi sana wakati mwingine wanapotea. Mbwembwe zikizidi wanapotea. Kwa hiyo walijiamini kupitia kiasi. Au sio jamani? Walijiamini kupitia kiasi. Kwa hiyo walipoteza hadi mbinu za mpira za kucheza.
Ndio. Ndio mwananchi, unasikia?
Nimemsikia sawa, sema tujiamini kupita kiasi. Siku zote mpira ni vita. Wewe uwezo ukachukua jeshi lako kalipeleka vitani bila kujiamini. Lazima uamini jeshi lako wewe mwenyewe, amini kwa ndio kupigana vita na shinde. Kupigwa ni bahati mbaya. Kwa sisi kama sisi Yanga tunaenda kujiamini na tutaendelea kutamba zaidi, sababu mpaka sasa hivi Tanzania hakuna ambaye amebeba bendera ya taifa kuipeleka mpaka finali mpaka nirudisha hapa. Hata rais mwenyewe anatambua kwa ni Yanga pekee ndio ambaye imechukua bendera ya taifa na kuipeleka juu zaidi. Sasa kama abisha waangalie rais au viongozi wa nchi watatoka hapa na kwenda kuipokea timu uwanja ndege.
Shukrani. Usione ikata mwanangu.